Average Gen Z, by the way, is a good friend. I admire his argument. But anasema average ya opposition. By the way, I'm supporting Matiang'i. Ati average ya opposition ni 60. But now surprisingly, ule president anasema 10 tena. Amechukua youth leader wa Nyanza, wakaenda naye China, na huo ni wa 80 years and above.
84 years.
So please, please draw parallel na uelewe who is going wrong.
92.
Number two, anasema mtu wa bangi ana set a bad example kama Salasya, ana set a bad example to Gen Z. My friend, angalia performance ya Salasya kwa constituency level and then uangalie presidency in the national level.
Na ya Ruto. Uone nani anavuta bangi.
He's talking about economics. Anaongelelea about economics. Wacha nimpatie example moja economics. Moja tu nikiendelea. Ya economics ni hii. Hii allocation ya State House hii peke yake, renovation ilimeza pesa ngapi? 7B.
10 10 10.
7B ile yenye kwa nini kwa data. 7B. Ile pesa ilipotea ya Galana Kulalu ya not Galana, Arror Kimwarer ya agriculture.
200.
Unakumbuka wakati ya first term?
200.
No, get it right. Raila alisema 21B. Mwenye alitoka kudefend was William Ruto alisema 7B. Sawa sawa?
So namba yake
So, thank you. So the argument I'm having is this.
wewe unajua hii alikula.
Ruto said it was only 7B ilipotea Arror na Kimwarer. Agriculture peke yake, akisema mambo ya economy, agriculture peke yake inaweza employ up to 40% of the population of Kenya. What am I talking about? 20 million Kenyans wanaweza kuwa employed by agriculture only. But amechukua the same 7 billion badala ya kujenga kwenda kujenga Arror na Kimwarer, amepeleka kutengeneza choo bafu State House ya renovation. So to me, when you're talking about economics, tafadhali, hii serikali haijui maana ya uchumi, haijui maana ya uchumi. Then nikienda hapo zaidi, tukiingia mambo ya Matiang'i, Matiang'i effect, my friend, I'll tell you this. In Kenya, I'll agree kwamba with the senior mwenye aliongea hapa, we don't need to kumaliza tribalism. But I'll tell you this, we need to change our politics. Hatu need kumaliza tribalism, sababu tribalism, that is our culture. Go in Tanzania, wako na tribes ngapi? But angalia siasa yao. Ingia hapa Ethiopia, wako na tribes ngapi? But angalia siasa yao. So siasa ndio inatuharibu wa Kenya, si tribalism. Hakuna ubaya kuongea Kiluhya, hakuna ubaya Mkisii aongee Kikisii, hakuna ubaya Mkikuyu aongee Kikuyu, hakuna ubaya Mjaluo aongee Kijaluo. But siasa ya viongozi yetu ndio inatudivide kabisa. Siasa ndio inatuharibu. Na hapo ndo place naingia, nauliza wewe mwanasiasa mwenye una support wa area yenyu amekusaidia kivipi? Tukiangalia 2027 presidential flag bearer, tunaangalia purely based on performance. Na senior hapa amesema kwamba ati kuna kabila wanajipenda kupiga. My friend, kura ya William Ruto, William Ruto ni Mkikuyu. 2022 William Ruto ni Kikuyu. Wewe ukisema Kikuyu haizi pigia ingine, ni Mjaluo alipitisha Ruto, ni Mluya alipita Ruto, ni Gachagua ni Mkikuyu, Gachagua ni Mjaluo. So to me you spoke in silence.
Weka hizo nyamaza.
You spoke in silence. Utaongea uongo yako hapa. Sawa sawa, no, is a media amenihekole.
Na huyu kijana anataka kuongoza hii bunge.
I'm saying this, eh? William Ruto, we utakuja uribati. William Ruto, kama unawashwa shida yako.
Mtu yote anasupport serikali hawezi kuwa president yote bunge hapa.
William Ruto kidogo tu. William Ruto hakupitishwa na Mjaluo, hakupitishwa kura yake na Mluya. In fact, the number of trips yenye William Ruto alifanya ni Central. It was more than any other region in this country. And Central ndio ilimpatia hiyo kiti. Sawa sawa. So hawakupatia Mkikuyu mwenzao, walijua William Ruto ni Mkalenjin na wakampigia. So hao hao tu ndo wamesema Matiang'i. And please, kuna mtu amesema hapa ati tafadhali, ati all of the five, all of all the other tribes, ati only five ndo zinaweza ongoza nchi. My friend, we are going to set a precedence with 2027. Why are we going to set a precedence? Because kwa historia ya Kenya ilikuwa president ndo apite, lazima asimame yangu. William Ruto hakuwa ivie for presidency, but alikuja akapita safari moja, akaset a new president that you can vie for your first time na upite. So Matiang'i is going to set a precedent. Why? The first minority president in this country. Out of the top five, first minority president will be Fred Okengo Matiang'i. And.
To emphasize, we are not voting for Matiang'i because of Kisii. We are voting for Matiang'i. We are voting for Matiang'i purely because of one thing: performance. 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 Performance only. Purely performance. Ukimention Kalonzo, eka performance kando. Kalonzo unamwona performance mahali? Hakuna. Ukimention nani whoever, hakuna performance. So Matiang'i, we are voting for you. And please, where Matiang'i is, I'm requesting nikimalizia that tafadhali Matiang'i kuja ututembelee hapa. Kuna kura 15 million standing without you campaigning. Tutakupatia.
Ingine hata tunahitaji wote wapigwe risasi wakufe wote. Sababu gani nasema hivyo? Hawa MPs ndio wamenyanyasa hii nchi, ndio wameharibu hii nchi. Naweza kumbuka vizuri wakati Wamunyoro alikuwa anaondolewa kwa kiti pale Bomas. Hao wabunge ndio walikuwa wana incite watu wapigwe.
Anafaa kupigwa risasi.
Ni kama wako wanajua yao pia inaweza fika.
Mbona anafaa kuuliwa na
In fact, nataka next mwingine tuombe tu Mungu. Tuombe tu Mungu.
Tafadhali nataka mnielewe. Katika mila yetu ya Kiafrika, mtu mwenye amekufa, whether amekufa katika njia gani?
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Relax. Asanti bwana Spika. Mimi ndio nilikuwa nakuwa informed. Mimi ndio nilikuwa nakuwa informed. Tafadhali. We, order member, order, order. Order. Mimi ndio nilikuwa nakuwa informed. Na hiyo information bwana chairman aitoe. Mimi sitaki information kutoka kwa huyu. Sitaki information kutoka kwake. Information ambayo ningependa kupewa.
Hiyo utaenda udiscuss na wazee wa kijiji wenu.
Asante sana bwana chairman. Tumekuwa kwa break kidogo. Tumekuwa kwa break kidogo. Huyu mbunge amekufa ni mbunge wangu. Eh? Na huyu mbunge huyu mkisikia vitu amefanya pale kwao ni vitu zingine mbaya sana. So hata kiaga sisi kama wananchi hatuna kitu ambaye tunalilia. In fact, wananchi wa Kenya inafaa wafurahie hao viongozi wa kiaga. Hao watu wote ambao wanajiita viongozi, sisi kama wananchi inafaa tufurahie wakiaga. Sababu gani? Hao watu ndio wanatunyanyasa, hao watu ndio wanafanya watu vijana wadogo wa nchi wanauliwa. Jana niliona huyu MP wa Homa Bay anaitwa Kaluma akisema vile watu, akisema vile anaona huruma sana vile huyo mtu ameuliwa, watoto wake watakuwa namna gani.
Kaluma.
Amesahau ya kwamba wakati sisi vijana tulikuwa tunauliwa hapa, ye mwenyewe na hiyo mdomo yake amekuwa akiongea uchafu hapa. Tunaambia bwana Kaluma hivi, Kaluma, usijifanye msafi kama mwenzako ameaga. Linganisha kwanza huyo mtu wenyu ambaye ameaga na watoto ambaye waliuliwa na wale watu waliuliwa kwa sufuria movement na wale wote ambaye serikali imeua. Haifai uongee juu ya mtu mmoja ya kwamba sasa ati tuone huruma. Hatutawaonea huruma, na hata tunaomba Mungu uwe next. Asante.